Bana Babondo bali mbulundi mwibalu abochwa yoyo.
Moja kati ya kazi ambazo sisi tunazo sisi watu wa Masifa Entertainment ni kukuletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment. Na leo kuna story ambayo ina trend online au ambayo inasemekana kuna mtumishi mmoja anaitwa Michel Maosa kutoka pale Marekani. Huyu ni mmoja kati ya watu nafikiri wengi wanamfahamu kupitia video zake, huwa watu wanaziposti posti mara nyingi huwa wanakutana nazo. Lakini mimi nataka nikwambie ni kitu gani ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Facebook. Yeye Michel Maosa amesema hivi. Kwanza ameanza kwa kuweka picha na hii ni picha ya Joshua Promise kutoka kwenye wimbo wake wa Mwibalo, wimbo ambao ameachia mwaka jana au niseme mwezi wa 12 hapa kwenye Christmas, before Christmas ameachia wimbo ambao unaitwa Mwibalo. Ni wimbo wa Kibembe, uko kwenye YouTube ya channel ya Joshua Promise. Ukiandika Joshua Promise utakwenda kutizama wimbo huu. Lakini mimi nataka niende kusoma na nataka tujadili haya ambayo mtumishi huyu au mtu ambaye anajiita Mishak Michel Mahosa kutoka pale Marekani ambaye amesema, anafikiri ni mtazamo wake, lakini nataka na wewe ambao unisikiliza uniambie kwa upande wako unahisi ni kitu gani au unaweza ukasema nini kuhusu hili. Sasa yeye amesema hivi, amesema ingekuwa injili inaruhusu ugomvi, huyu jamaa angepigwa fimbo sawa sawa na ujinga wake. Upumbavu gani huu? Anauliza, ni upumbavu gani Joshua Promise anaendelea kufanya hapa? Sasa akaendelea kwa kusema hivi, hivi mbona watu mnaendelea kuhaibisha Ukristo, nanyi mtasema mumeitwa na Mungu? Anauliza, mtasema mnaitwa na Mungu? Yaani Joshua Promise atasema yeye anaitwa na Mungu. Akaendelea kwa kusema nawaambia Mungu hawezi kukatisha wamama wazima viuno kama neno hili ni nzito, lakini nitakwenda kusoma kwa sababu nasoma kama jinsi alivyoandika. Anasema hivi, kama kukatisha wamama wazima viuno kama makahaba, ninyi ni maajenti wa ibilisi ambao mnaiga bora hata wa mama zenu wa kiroho wakina Rose Muhando wana mikataba ya kuzimu na wanapata hela. Sijui ana uhakika gani wa kusema maneno kama haya ya kusema Rose Muhando ana mikataba ya kuzimu. Lakini mimi nasoma, nitaendelea kusoma ili nataka na wewe unisikilize na uniambie wewe unaonaje au jinsi amesema yana ukweli. So akaendelea kwa kusema hivi, ambayo mwishowe ni jehanamu, lakini ninyi ni ujinga tu. Yani anajaribu kusema kwamba afadhali Rose Muhando ambaye yeye ana mkataba huko kuzimu, ambaye yeye afadhali anapata pesa, lakini akina Joshua Promise wao ni ujinga tu ambao wanafanya. Akaendelea kwa kusema kwamba lakini kwa sababu ya ugaidi wenu na mioyo yenu isiyotaka kutubu, unajiwekea akiba ya adhabu dhidi yenu wenyewe kwa siku ile ya adhabu ya Mungu, wakati hukumu yake ya haki itakapodhihirishwa, kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Warumi 2 mstari wake wa 5 hadi 6. Akamalizia kwa kusema hivyo. Sasa nataka wewe ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, ndio kazi yetu sisi kuwaletea. Umesikia jinsi mtumishi, najaribu kuchambua maneno kwa sababu hapa mtumishi kwanza ametumia maneno makali. Yeye kama anajiita ni mtumishi, ni mtumishi ambaye kazi yake ni kuokoa watu. Sioni kama kuna ulazima wa kuongea maneno kama haya. Sasa hii sio yeye tu, ni mara nyingi watumishi wengi pale Marekani, hususa hao wakimbizi zaidi ndio wanakuwa na hii, na anashindwa kuelewa. Ndio maana nataka nyinyi ambao mnanisikiliza kupitia Masifa Entertainment, mna lipi la kuongea? Wimbo wa Mwibalo ni wimbo wa Joshua Promise. Kama unataka kuutizama, nitakuwekea link hapa chini, uende ukausikiliza na ukauone, uweze kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huu ni wimbo ambao unaimbwa kwa Kibembe. Huu wimbo nafikiri ukiusikiliza unaona kama sio Joshua Promise ambaye ndio ya mara kwanza kuuimba, ni kama ni zile nyimbo za asili, lakini yeye kwa sababu ya ubunifu wake amejaribu kuweka Kikristu wakati wa Christmas. Lakini mtumishi anasema amechezesha watu viuno. Nafikiri nyimbo za asili za kwetu, kila watu wana asili yao, na ukiangalia jinsi wamama wamecheza ni kama asili yetu sisi Wabembe. Lakini Kikristo sijui, mimi ni Mkristo naokoka, lakini Siwezi nikauzungumzia sana kiundani kusema kwamba mchezo wa asili au stahili. Sasa wewe ambao unisikiliza, una maoni gani kuhusu haya amesema?
Moto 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 moto. Sema fire fire, imba fire fire, imba fire fire, imba fire fire. Ale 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 ale. Toto wa neema.
Quick song, quick song.
Sibule sibule sibule. Mwako.